Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuenzi Mungu wetu kwa wema na fadhili zako nyingi juu yetu. Adhuhuri hii njema twaja mbele zako ili uweze kunena nasi na neno lako liwe mwongozo katika maisha yetu. Tuongoze Baba na uwe pamoja nasi kila wakati. Ombi la imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunaweza keti. Jina naitwa Felix Muriithi, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni kimbilio langu, amekuwa mlinzi wangu, amekuwa Mungu pamoja nami kila wakati. I am delighted this day to say I am one of the most happiest person kuona tukiongeza wafanyikazi katika parokia hii ya Bahati. Na ninasema hivyo kwa sababu wakati tunaongeza hawa watumishi wa Mungu, kazi inakuwa rahisi. Kazi inakuwa rahisi kwa sababu huwezi ukabeba mzigo peke yako. Niko na mke wangu na sitaki kusema sitaweza kurudi nyumbani, nitarudi kwa sababu mimi ni Mumeru, nitarudi tu. Hata akikataa kusimama nitarudi. Lakini ngoja nimpe nafasi atusalimie ili tuweze kuendelea. Karibu my wife. Nataka kunena na njia kifupi sana ili maneno ama masomo yale mawili tumesomewa na nimeipea mwongozo wetu kutumikia Mungu kwa unyenyekevu. Serving God in humility. Serving God in humility. Tukiangalia mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa, yeye wakati alikuwa anachaguliwa alikuwa na changamoto nyingi sana na alikuwa amepeana visababu vingi sana kwa vile yeye hawezi akaweza hii kazi kwa sababu yeye ana ufasaha wa kuzungumza vizuri sana. Alikuwa mtu ambaye anastama, Mungu aongei fluently. He was not eloquent in any manner. Lakini tunamuona mahali tumesoma amekubali kazi na sasa wakati hapo ndio the first time amejipata wana wa Israeli wametoka nchi ya utumwa. Wameondoka nchi ya utumwa na sasa wamefika jangwani. Na wakati wamefika jangwani wako na mashinda chungu nzima. Na hao walikuwa watu wengi, watu milioni 2. Ni watu walikuwa wamekuwa na machangamoto mingi. Hawakuwa katika janga hilo tena. Hawakuwa katika ile nchi ambaye ni jangwani. Na Musa anajipata akiwa na kazi mingi, kwa sababu wao wakipata shinda wanakimbia, wanakimbilia Musa kumuuliza mashauri. Haya mambo tutafanya namna gani? Haya yanatupata, hatuna manyumba huku. Huku tuko jangwani, twi werũ-inĩ, tutirona gĩa kũrĩa wega. The way we had used our life when we were in Egypt, now it's different. Maisha yamebadilika. Kwa hivyo wao walikuwa wanakimbilia kiongozi wao, na kiongozi wao ni kiongozi mzuri sana, ni kiongozi ambaye anajua kuongoza. Kama kuna kiongozi ambaye tunatakikana tusome juu yake ni Musa, kwa sababu Musa naye ni kiongozi hapatikani sana kwa wengi, Ni kiongozi, ni wale wachache, wale wanaambiwa they are extraordinary leaders, They led very well. He led good. His leadership styles were very good and very nice. And in fact, mambo yote yale alikuwa anaambiwa na Mungu alikuwa anasikiza. Hawa watu walikuwa wamekuwa wakusumbua yeye kwa sababu mahitaji yao yalikuwa mengi. Siwaambie neighbor, kiongozi mzuri. A good leader, good. Na ni vizuri kuuliza kiongozi huyo mumekaa naye, are you a good leader? Unajua viongozi si wazuri sana, wengine ni wabaya sana, wengine wamejiwekelea sana, wengine wakipewa kacheo kadogo huwezi ukawakaribia. Ukiwakaribia ni shida. Wao ni untouchables. They are called untouchables. Hata kuna protocol ya kuona huyo kiongozi. Protocol kubwa sana. Ni protocol kama inaitwa procedure. Ni protocol. Siwaambie neighbor protocol. Hata kufikia Heroda ni kazi. Kufikia Heroda ni kazi. Kufikia Heroda, ili ufike kwa Heroda, ili ufike kwa mchungaji ni kazi. Lakini jameni, mkwewe wa Jethro, unajua huyu ni father in law. Akaona huyu kijana amefanya kazi nzuri sana. He is a very good leader, anaongoza vizuri, lakini akamwambia kazi ile unafanya sio nzuri. Wewe kazi haufanyi vile inastahili. Na mimi nikiangalia Jethro ama mkwewe Jethro, huyu Jethro alikuwa anaona msichana wake, si ujaze hapo, atakuwa na shida. Halo, alionelea huyu mzee, si hata ataenda mapema akifanya kazi namna hii. Ule anaitwa workaholic. Workaholic. Tukirore ni hivyo murie we urutaga wira mathaa maigana ni uramuona. Hata nyumbani hapatikanangi. Ako kazi. Ako kazi, kazi, kazi. Hata watoto wamemsahau. Hata watoto wamemsahau. Hata wakati watoto wake wako na birthday akumbukangi. Ako very busy. Hata wakati mke wake ako na birthday akumbukangi, ako very ni mtu wa kazi kutoka January to muulize umeleta ngapi tafadhali na huo mbese wako. Huo mbese wako. Hatuoni ukileta kitu. Na umekuwa very very busy, up and down, up and down, up and down, up and down. Jethro akaona kijana huyu ni my son in law. Na huyu kijana he is doing disservice to my daughter. He is going to die hurry. He will leave a young family. Na sasa mimi ni lazima nimpe mawaidha. Nataka kunena hiyo kidogo ili usikie, kwa sababu Jethro naye alikuwa na roho safi. Roho, sio watu wote utaona wakiwa na roho safi. Sio watu wote watakuwa watu wa kukuambia mambo vile unaweza kuongoza vizuri. Wengi sana, wengi sana kulingana na wasomi, they like misleading you. They like, siwaambie neighbor, chunga the misleaders. Na ni wengi, ni wengi. Hawakuambiangi ukweli. Wanakuambianga mambo iko sawa. Mambo hata wakati mambo sio sawa, na anajua kuna mahali walikuwa na kamkutano. Na anakuambia mambo ni sawa. Na akuelezei, akuambii wewe mchungaji, wewe Heroda, kanyanga hapa, kanyanga.
Ukikanyanga haya, wewe utafika. Utaenda mahali unatakikana ufike na kutakuwa kuzuri na utaweza kuhudumu hapa. Sasa hivi tumepeana wazee wapya kwa no, wazee wote wataenda Januari kwa district zile wametumwa, si mpya, district zimekuwa. Ama mnasema kuna district mpya? Si district zimekuwa? Zilicreatiwa kitambo hizi district, sijaongeza district, zimekuwa. Sio kuongeza, tunaongeza, ni zile za zamani. Lakini wazee, huyu anakuja hapo kwako, si yule mzee mimbi umezoea. Na wazee, take note. Take note from this text. Msiende kujiua na kazi. Msiende kujiua na kazi. Kazi iko na mwenyewe. Hii kazi iko na ule alikufia hii kazi ni nani? Tukirio cio we nake we nduri Jesu. You are not Jesus. You are not Jesus. Ati uthii ukuite wira uyu riu district ino ni kumenya ni ndakinya. Ugukua no na district ithie na mbere. Hii district itaendelea tu. Tugukwira tuguka gukuinira, tutakuimbia, tukisifu vile ulikuwa elder very active na umeenda. Na umefanya nini? But I can assure you, nikwambie vizuri, ukijipanga kama Musa, kiongozi mzuri, and serve this God with a lot of humility, with a lot of humility, you are going to succeed. A few thoughts or a few points we need to learn. Number one, so that you succeed. Musa alikuwa mtumishi wa maombi. Alikuwa mtumishi wa nini? Wa maombi. Ili aweze kutumika na ili Mungu aweze kuenenda naye, alikuwa anaomba kila wa. Na ndiposa tunaona mkwe wake huyu anaitwa Jethro akienda kumwambia kazi ile unafanya sio nzuri, huyu sio mtu wa kukasirika. Anasikiza. Anafanya nini? Anasikiza, anasikiliza vizuri, anasikia hiyo ni mawaidha mazuri, asemi, don't you know I am the one who is appointed by God? I speak with God directly. Na mongikorwo niguo waragia na Ngai directly, andu no mone rĩera. Andu no mone rĩera. Halo? Bwana asifiwe kanisa ya juu. Nasikia amen. Mmesikia amen huko juu? Na nyinyi hapa hamusemi, na nyinyi ndio niko karibu na nyinyi. Nikwambie, huyu ni mtu wa maombi, is in communication with God. And because you cannot serve God in humility when you are not talking with God. Utatumia umwili. Utatumia nini? Umwili. Utatumia huu mwili ili uweze kuongoza. Tikio gagekuruta wira. You have to be in communication. Lazima uwe na direct line. Direct. Na nimwambie kila mmoja wetu tuko na direct line. Siambie neighbor you have a direct line. Hautakikani upitie kwa mchungaji. Hautakikani upitie kwa nani? Kwa elder. You have a direct for you to serve the Lord in humility. Kamwĩtĩo gaku, indo ciaku, wabici yaku, ukiwa kwa kazi ya Mungu uweke kando. Hii kazi ya Mungu haitaki watu ambao wanakuja carrying their offices. Carrying their offices. Do you know when kwa ofisi yangu niko na red carpet? Hiyo ni yako. Hello? Tukikuja katika huduma ya Bwana, sote tuko kitu. So Moses is listening to the father-in-law and he hears. Na anasikia huyu mzee anaongea vizuri, na huyu ananisaidia. And let me tell you, he implemented the advice.
Immediately. Kwa hivyo kuna watu, number 2, God will send Jethros in your life. God will send Jethros. Siwaambie neighbor ni ũgũtũmĩrwo ma Jethro. Are you ready to receive them? Are you ready to receive Jethro? Kuna watu hapa ndio wanajua mambo yote. It is a know it all attitude. Know it all. Hata akiambiwa hawezi sikia, yeye anajua. Hata ukijaribu kumsaidia na mawaidha hawezi aka, yeye ndiye hata anakuambia wewe ndio umekosea, kwa sababu yeye anajuanga kila kitu. Hata wakati anakuja hiyo district anaijua yote from A to Z. Hello? Anaijua. Tukiaririe na hivyo mwire wewe uko category gani? Na unasikia Jethro anatumwa. Jethro anafanya nini? Mungu hawezi kukuachilia. If God has called you, he cannot leave you. He is always with you. Na ni lazima atume watu wa kukusaidia. You are not serving in isolation. You are not serving alone. You are serving with the other people. With other na Ngai ndakurekagĩrĩria. Huyu Mungu hawezi akakuachilia. Huyu Mungu atakuwa anatuma Jethro, wanasimama nawe, giving you the best and the good advices. Na hizo ukipewa nawe, kwa sababu you are in tune and you are in prayer, you know whether this is the truth or not. Hallelujah. Tũrĩ o kuo. Mwathani arogocwo. Athuri no mũrore kana nĩ mũrakoretwo na ma Jethro thĩinĩ wa district iria mũrarĩ. Najua wa Jethro sio wengi. Jethro sio vile ninasemanga, wa Jethro sio wengi. They are few. But they give us an impetus to continue serving. To continue serving. O ta ũrĩa Elijah atũmagĩrwo nĩ igogo kĩ? Alikuwa anatumiwa nini? Nyama, agatumirwo agakiria. Na nĩ igogo gĩkĩneana nyama nĩkũ inalia. Inalia, inauliza ninapeana nyama na ndio ninastahili kufanya nini? Kukula. So brethren, for us to serve in humility, we must also listen to what people are saying. What people are? Hawa Jethro ni wale wanasikiza ground. Wanasikia ground haiko sawa. Wewe unatoka asubuhi umeketi kwa kiti na anaona kazi haiendelei vizuri. So it is good when all of us know that Mungu atatuma hao ili wakuje wasimame nasi ili na sisi tuweze kufanya kazi yake vizuri. Jethro angenyamaza, angesema huyu ndiye ameitwa na Mungu na huyu ndiye Mungu anatumia, anaongea na Mungu, na mimi ngoja ninyamaze. Kwa hivyo members, hata nyinyi msinyamaze wakati kazi haiendi vizuri. Speak to the leader. Speak to the Hallelujah. Jambo la tatu lile tunaona ni ya kwamba huyu Musa, he is a person ambaye ako na vision. Ako na nini? Anajua kule anapeleka watu wake. He had a very good vision, a plan. Ili anajua mimi nikitoa watu wangu hapa. When you are serving God in humility, you must have a vision. You must have a vision. Na hata huyo Elder anakuja ama nani mwingine anakuja anakuja akiona kuna kitu anataka kuachieve.
Wewe usikue ndiye unamzuia kuachieve the vision that God wanted to be accomplished in that parish, in that district. So siku ya leo usizuie maono yale wazee wako nayo. Wengine wanapinganga kila kitu, hata kama ni mzuri inafanya nini? Halo? Na sio wazee, hata members wa district. Unaleta jambo wanasema, Elonda, haya mambo hatujawahi jaribu. Haya mambo umeleta ni mage. Na yako ayo, huyo mtu hayuko tayari kubadilika. Huyo mtu ako tayari kupinga kila jambo. Siwaambie we neighbor, uwe na unyenyekevu. Uwe na nini? Unyenyekevu utafanya vision zile ziko iweze kutimia. Kwa sababu hatutaweza kutimiza vision kama sisi hatutanyenyekea na kufaith to the plan of the Lord. Lakini tunaona Musa yeye ananyenyekea, yeye ana draw a very good plan, anachagua wazee. Kuna wale anapea watu 100, kuna wengine anapea 50, kuna wengine anapea 20, kuna wengine anapea hata 10, kulingana mtu na uwezo wake. So I tell you, elders and all of us, this work so that it becomes very easy for us, ni lazima tugawanye kazi. Delegate the work of the Lord. Do delegate. Mwathani agocwo. Tulio hamwe. Unajua kuna kuanga na kastori kanasemango ya kwamba kulikuwa na kule mbinguni, muro kule mbinguni, watu wakali, na wale walialikwa sana ni ndege walialikwa, lakini walitafuta mgeni wa heshima. Mgeni, na huyu mgeni wa heshima mmoja anaitwa Mzee Kobe. Mzee akakuwa chief of the party wa kwenda mbinguni. Na kwa sababu yeye hana mabawa, ndege walisema lazima tumchangie. Lazima tufanye nini? Lazima tuchange ili tuone ya kwamba huyu mgeni wetu wa heshima amefika wapi? Kule mbinguni ndio pate ilikuwa. Na wakasema kwa sababu hana mbio kama sisi, hana mbio kama sisi, ngoja tumwachilie kwanza aende, sisi tutaenda mara moja. We will just go there very fast. Na huyu mzee Kobe akapewa nafasi. Akapewa nini? Nafasi nzuri aende na akiwa namba ya kwanza. Na wakati alifika alisema, wewe unaitwa nani? Akasema mimi naitwa kila mtu. Wageni wote wamefika. I'm all of you. We are all here. We are all. Kwa hivyo tuanze sherehe. Augire aya, wageni wote wale mlikuwa mnangojea, mimi nimewabe. Huyo ni mtu anajipenda sana na hataki kuhusisha wengi. Ngoja nikwambie kile kilimstua ni vile atateremka huku chini. Kwa sababu wale wengine nao walikasirika. Walikuta chakula imefanya nini? Imekuliwa, watu wamesherekea, na mzee Kobe amevikwa kila kitu kwa sababu ni chief guest. Lakini yeye alisema I'm all of you. Mimi ni mkiniona ninaitangwa nyinyi. Ninaitangwa nyinyi. Ni mkiniona ni mimi ni nyinyi. So don't wait for any other visitor. Ndege walikasirika. Ndege walifanya nini? Hebu ambia neighbor walifanya nini? Kwa sababu hii story umeisikia. Walichukua mabawa. Chunga watu wasichukue mabawa ubaki peke yako. Ushindwe vile utafanya nini? Delegate. Do delegate. Moses is delegating work.
He is not serving alone. Anatumika na anatumia watu wote, kwa sababu tukitumia watu wote kazi ya Mungu inafanyika. Achilia kazi tafadhali, iachilie, lakini hata kama unaachilia nawe uiangalie. You delegate but you supervise. You delegate but you supervise. Make sure that the work is being done. Kazi inafanyika vizuri. Ukiangalia ili nimalize neno lile lingine tulisoma ya Acts, mtumishi wa Mungu Paulo naye anamalizia kanisa la ya Efeso, kanisa ambalo alitumika kwa miaka mingapi? Mitatu. Na ananena maneno, anawaambia maneno mazuri sana hawa watu wa Efeso, kwa sababu yeye anamalizia. Ameita wazee wote wa kanisa na anawaambia yeye amekuwa nani, vile Mungu amemtumia, vile ametumika kufanya kazi ya Mungu bila kuwa na jambo lolote. Hakuna mtu angemwekelea mkono aseme alichukua kitu ya fulani, aliangalia fulani na macho mabaya, aliongea vibaya juu ya fulani. Huyu ni mtumishi. Anasema kazi yangu ile niliitiwa nimeifanya na nimeimalizi. Hata wakati sasa naondoka kwenda Yerusalemu na ninajua kule nitaenda kukutana na mambo makali makali, ninajua mutasema ya kwamba nimekuwa mtumishi wenu, nimekuwa mtumishi. Members, tukiangalia tunaona Paulo ni mtumishi ambaye alikuwa na mambo ya ukweli. Hakungojea kuambiwa na watu, aliwaambia muniambie maneno yangu, kwa sababu mmejua vile nimekuwa hapa kila wakati nikitumika na nyinyi na mambo yale tumefanya. So I want to say one or two things about this man as I finish. Protect the flock. Protect. Tukire neighbor, menyerera ng'ondu cia Mwathani. Anasema wakati nitaondoka, kuna watu watakuja kufundisha mafundisho mabaya, watakuja na mambo yao, sarakasi zao, lakini namwambia mulinde kondoo zangu. Today we have to take care of the flock. We have to take care of. Na jambo la kwanza kufanya hivyo ni kuwafundisha neno la Mungu. Neno, ngoja watu wakule neno la Mungu. Ngoja wafundishwe, walijue ili liweze kuwatoa katika changamoto nyingi zile tuko nazo. So Paul is speaking and telling these people, you have to take care of my sheep, kwa sababu nikiondoka kuna mikora mingi. Kalia neighbor muulize, umeona mambo hayo? Mafundisho ya Paulo umeyaona? Umeyaona? Si wakati mwingine tunaonanga munakuja munakanyangwa hapa mbele. Kama mimi sasa nikitaka kuhubiri, ninaita wale ninaona wako sawa hapa, wanainama hapa, wanapiga magoti, ninawakanyanga na hubiri nikiwa juu. Na hizo kanisa mnaendanga sana. Sasa sarakasi. Hata zingine hazihubiri neno. I'm not mentioning any church. Lakini kanisa zile ziko na sarakasi, hata watu huko ndio hujaa. Kwa sababu watu waendi kusikia neno la Mungu. Wanaenda kufurahi. Mathie comedy. Tukire neighbor tutiukite comedy guku. It's not a comedy thing here. We are on a serious business. Business ya kwenda wapi? Kwa hivyo Paulo anawaambia wazee wa kanisa, mimi ninaondoka, lakini nyinyi ninamwacha, endeleeni kuchunga kondoo.
Zangu. Naenda kumalizia. Anawaambia hivyo. Jambo la pili anasema mimi nimekuwa mkarimu sana. Mimi sikuwa nangojea mali yenu. Kwa hivyo wazee wetu na members wetu tuwe wakarimu. Tuwe, let us be generous to one another, to other people out there, and to God. And to, kwa sababu hatutatumikia Mungu na unyenyekevu. Tutakuwa tunaona mali haya ni sisi tulijitafutia, tulijifanyia kazi. Lakini nimwambie, chochote tuko nacho ni za nani? Ni za Mungu. Kwa hivyo sisi ni kupeana. Na anasema it is better to do what? To give than to ndukirore neighbor mwĩraga tiga gwetagĩrĩra kũhewa tafadhali. Watu wengi wanangojea sana kupewa. Hata kuna mtu anaonanga mtu amekuja kanisa anasema leo nitakula nyama. Kama mlevi yako unajua ananipeanga ngiri. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Wewe hujabarikiwa. Yule anabarikiwa ni yule anafanya nini? Na Paulo anawaambia mimi nimekuwa nikipeana. Mimi nimekuwa ni, na mnajua yamefungwa jela mara nyingi. Alikuwa na all the reason kusema apewe, ako na shinda. Na unajua huyu ni mtu alikuwa tent maker, tent maker. Hakuna Heroda tumeateua akuwe tent maker. Ni tent maker. Herodas, I think they are in the class of tent making. They are not full time. Ama wachungaji ni namna gani? Si hao ni tent makers? Hawa hawalipwi na kanisa. They are not paid by the church. They pay themselves. Yeah, they are volunteers workers. Niguo ndĩrerwo nĩ bwana mchungaji hapa Martin. Ndũkĩrore nĩ ibo ũcio gwĩtwo Herod ũmwĩre ũmenye we ndũrĩagwo nĩ kanitha. Si umwambie huyo Heroda. Si umwambie huyo Heroda ulipangwe na kanisa. You pay yourself. You pay. Kwa hivyo kuna watu wanafikiria sasa hawa wameanza kulipwa. Ate wameingia kwa payroll. Wameingia? They are not in any payroll here. Wanafanya hii service pro bono. Yes, lakini iko na baraka nyingi. Nimwambie hizi familia zitabarikiwa. Kwa hivyo kama sisi mikono yetu itakuwa ya kupeana kama Paulo anatuambia, na hajakuwa wa kusumbua yeyote, hajakuwa msumbufu, hajaenda kusumbua watu akipigapiga milango, munisaidie, munisaidie. Hata unaangalia anga hata wazee, not wazee, members, ukamaroraga na maitho matha nigetha maguteithie. Hello? Hallelujah. Hai, mnasikia vile ninasema? Hii ndukirona iba moria kanitha ti ya guka guguteithia, niguo guteithia kanitha. Wewe ndio utasaidia hii kanisa. Hii kanisa itaishi kwa sababu ya nani? Ni wewe na mimi. Hii kanisa tutaisimamisha. Wewe ukisimama na ukiwa wa kupeana kama mtu mnyenyekevu anatoanga mambo, anatoanga vitu vyake bila hata kuongea. Atakangi kujulikana, kwa sababu hajatoa kwa ajili yake, anatoa kwa utukufu wa Bwana. Kwa hivyo sisi tumeitwa, we have been called by God to serve him in humility. In humility. Watu hawa wawili, Musa na Paulo, ni watu wanatufundisha mafundisho makubwa. Na kama tutawaiga, wewe utakuwa msafi. Wewe utakuwa kwa katika kazi hii. Hautatoka na matope. Unajua tunapakangwa matope. Utapakwa matope kwa huduma hii kwa sababu wewe hujakaa Hujakaa kulingana na vile Mungu anataka ukae. It is upon us sisi kujua tunatakikana tukae vile Mungu ametuita. Like now tukimwangalia kanisani leo, wewe kuna mtu nadhani hawezi akaenda mbinguni vile tuko? Hebu angalia neighbor wako muone vile ako msafi, vile amejitayarisha kuja kuabudu. Amevalia dressed to kill. Dressed to kill, going to heaven. Going to, lakini akitokea mlango ule ule uko pale, afike pale kwa parking, yule mtu alikuwa hapa ni tofauti. Ni hebu mkute Monday. Hebu angalia huyo neighbor, mwambie hebu nikukute Monday, najua unakuanga mwingine. Monday. Monday. Umupate Monday. Huyu mtu akiwa kwa kazi zake, akiwa nyumbani. Yule mama tuliona hapa akiwa kitchen yake ni tofa, kwa sababu hata paka ikiwa huko kwa nyumba inajua mama yuko kwa nyumba. Maneno yote tukue watu, na nimwambie kupeana si mfuko. Kupeana ni kwa roho. Kwa hivyo Paulo hakuwa na nyingi, lakini anasema mimi sijakuwa wa kumsumbua kwa kazi hii. Hata sisi hatutaki kuwa wasumbufu. Tunatakikana tupeane na tupeane hata huduma zetu. Huduma kabisa. Naye Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, tutaona mambo mema yakitendeka. You finish strong. You finish like Paul. You finish strong like Paul. Na utakuwa na shinda yeyote. Utasema, I have fought the good fight. I have finished the race. Now what awaits me is the crown of righteousness. Ninangojea kuvikwa taji, kwa sababu mimi nimepigana vita na vita nimeshinda. Haleluya. Sisi sio watu wa kushindwa, tutikootwo twi thĩinĩ wa Mwathani. Haleluya. Ehe, ninamalizia. Speak to your neighbor, mwambie umesoma mambo mangapi. Amekuambia ni mangapi? Ngoja akuambie, na akuambie ya kwanza ilikuwa gani. Ala, mukundorete ũguo mũtikũnthikagĩrĩria. Are we ready to be like Moses? Are we ready to be like Paulo? Katika uongozi wetu na katika huduma yetu, ili na sisi tutakuwa wa kuandikwa katika vile vitabu vile vingine. Sasa Bible already imeandikwa, yetu haitaweza kuongezwa, lakini kuna mahali kwingine maneno majina yetu yako. Bible imeandikwa, iko tayari, lakini sisi tunajua Mungu anatuandika kwingine kwa kazi zile tunafanya ama huduma ile tunamfanyia kila siku. Mungu atubariki na tuendelee kumtumikia kwa unyenyekevu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.